Nadhani ni kitu gani ambacho kinafanya kwamba biashara isiende sana?
Ni kufatana na uchumi ndogo.
Kuna mtu mmoja amesema kwamba siku hizi biashara haitembei sana. Kuna ukweli kwenye hayo maneno na unadhani kwamba ni kwa nini?
Yeah, biashara haitembei sawa siku hizi. Yaani kwa maana tunakuja kutana tunakuwa Warundi wanatembeza sana mtaani huko. Unakuja ku
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Yes, wanakuambia ya Mungu mengi ya kuku mayai na ya watu ndio maarifa, na hayo maarifa ndio mimi Lukuzya Balezi. Langu jina niite Dr. ya Mungu Alinoti. Leo Tanganyika TV tuko ndani ya soko la A1, tumetembelea wafanyabiashara kina mama zetu kujaribu kuulizia maswali mbalimbali kuhusiana na kile wanachokifanya, changamoto wanazopitia katika biashara, lakini pia maendeleo yao kuanzia pale walipoanzia mpaka sasa. Na bimo ndo viti vya mangalonge
Nafanyeje sasa waandishi wa habari?
Imo ndu bya bele.
viti vya manga. Aha.
Shabana mpango ikolo
Abe nugula na wasi madudu chano wano.
abe mbocha muchangana abo mmoja.
Madudu eh. Anjo anjo.
Yes, lakini pia tupo kwenye kichanja cha mwanamama hapa, anauza samaki, anauza watina chimo chibwa bile chino mange na chino chinge chile kuga mange kuga na vintu vingi shikelele.
Mange. Kuga.
Mama, vipi maendeleo ya biashara hapa yakoje?
Au niifungue kabisa ili ujue kwamba na hakika usiseme na kudanganya.
Jitahidi, jitahidi. Ili Swahili.
Maendeleo ya biashara baba ni changamoto ya kukuza watoto.
Kuna watu wanasema kwamba biashara haiendi kabisa, kuna ukweli kwenye hayo maneno?
Biashara.
Biashara iendi. Ni mdogo mdogo tu.
Unadhani ni kitu gani kinasababisha kwamba biashara visiende sana?
Pesa pungufu.
Aha. Watu wengine wanasema kwamba hapana, wakongomani bali na bei manga itomato muko loba londe. Ah, vipi? Kuna ukweli kwenye hayo maneno?
Hiyo punda Warundi ilienda, lakini kwa Wakongo wote kimu ni moja tu. Lakini waishapendelea Warundi kuliko Wakongo.
Ni kweli. Kuna watu walianza biashara muda mrefu sana na kuna wengine walianza siku hizi tu na
Hapo 5,000 mama.
yes.
5,000 hizo.
Makiza 4,000 hamna.
Zile 4,000 mama yangu hazipo.
Patia tu, patie tu basi.
Dada, habari yako?
Labda tutatoa samaki mmoja.
Salama.
Unaendeleaje? Yes, tupo na mwanamama hapa tunafanya interview kuhusiana na maendeleo ya biashara, lakini kuna swali lilikuta kwamba namuuliza hapa.
Namshukuru Mungu.
Watu wanasema kwamba no, wateja siku hizi hawaji sana kwa sababu Wakongo wana bei sana, wanakwenda kununua kwa Warundi hivyo. Ni kweli kwamba ninyi wateja mnakimbia mama zetu mnakwenda kununua Burundi ni kwa sababu ya bei?
Hapana, sio hivyo. Muda mwingine tunaona wala ni ndogo.
No, okay.
Si unaona kama mimi hapa na shilingi 4,000, nataka mboga 4,000. Hapa hamna 4,000.
No, okay.
Lakini kwa Warundi tunapata za 4,000.
Ni sahihi sana.
Eh.
Unadhani ni kitu gani ambacho mama zetu angejaribu kufanya kwenye hilo swala?
Sasa mimi siwezi nikajua, maana wenyewe ndio wafanya biashara na ndio wanatakiwa kujua ni jinsi gani wanavyopangilia biashara vyao.
Okay. Mama, dada nasema kwamba kuna watu pesa yao inakuwa ni ndogo. Kwa mfano dada hapa na shilingi 4,000, lakini hapa hakuna fungo za 4,000, kwa hiyo ndio maana wanakwenda kununua kwa Warundi. Sijui unalizungumziaje hilo swala?
Sio hivyo, yaani waliona kwa Warundi kila mtu anakimbilia kwa Warundi. Wakongo wana bei kubwa, Warundi wana bei ndogo. Ndio maana wanakimbilia kwa Warundi.
Yes, kama unavyoendelea kunipata mimi ni Lukuzya Balezi, langu jina ni Dr. Mungu Alinoti. Leo tulikuwa ndani ya soko ya A1 tukijaribu kuongea mawili matatu mane matano na wafanyabiashara hapa sokoni wakijaribu kutoa maoni yao na kile wanachopitia katika biashara, changamoto na maendeleo pia. Lakini pia tumekutana na mwanadada mmoja mteja amesema kwamba kwa Warundi kidogo bei inakaa afueni, hivyo ndio maana watu wanakimbilia kule. Endelea kuwa nami kuzidi kujua mengi zaidi ya namna hii utayapata kwetu TTV ya nyumbani. Mimi ni Lukuzya Balezi, I'll be back.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.